Nne zile ukizitazama kwa kina, R4 zinawapa waandishi wa habari kazi kubwa ya kufanya. Mfano, katika kuboresha, R inahusu reform, yaani mageuzi au maboresho. Katika kuboresha lazima kuacha mambo yasiyofaa na kuanza kufanya mambo yanayofaa katika jamii. R nyingine ni rebuilding. Hatuwezi kurebuild au kureform kama watendaji wa serikali wanapenda tuandike habari za kuwasifia tu. Waandishi wa habari ni walinzi wa jamii, ni sauti ya wananchi au ni sauti ya umma, lakini pia ni daraja kati ya serikali na wananchi. Kumekuwepo na baadhi ya viongozi kuwazuia waandishi wa habari kuchukua habari katika maeneo mbalimbali au kuwashusha kwenye misafara, na wengi wanakumbana na kadhia hii ni wale walioandika habari zinazokosoa au kuonyesha upande mwingine wa jambo. Ndugu mgeni rasmi, kupitia kwako tunaomba viongozi ambao wamepewa dhamana na serikali ya kuongoza watambue kwamba waandishi ni kama kioo. Kama kuna uchafu, sio kosa la kioo. Usivunje kioo kwa sababu kimekuonyesha kuwa una matongotongo, machano au nguo yako ni chafu. Pia wakumbuke kwamba mjumbe hauawi. Sisi ni wajumbe na ni daraja kama nilivyosema, kati ya jamii na serikali. Hivyo basi, UTPC inaiomba serikali kuendelea kujenga mazingira wezeshi kwa vyombo vya habari ili waweze kufanya kazi kwa uhuru. Hii ni pamoja na kuhakikisha ulinzi na usalama wa waandishi wa habari wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kikatiba kama ilivyoainishwa kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikataba ya kikanda sambamba na mikataba ya kimataifa kuhusiana na swala la ulinzi kwa waandishi wa habari. Baadhi ya mambo yanalitia doa taifa letu bila sababu za msingi kutokana na baadhi ya viongozi kutokuwa tayari kukosolewa au kuonyeshwa kwamba hali inavyosemwa na hali ilivyo sio sawa. Moja ya shughuli kubwa ambayo Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania imeendelea kuifanya ni kurekodi na kutoa taarifa ya madhila yanayowapata waandishi wa habari. Kwa mwaka 2021 hadi 2022, jumla ya madhila 23 yaliyohusishwa jumla ya waandishi 28, kati ya hao wanawake walikuwa wanne na wanaume ni 24. Kwa mwaka 23 mpaka kufikia mwezi Septemba, jumla ya madhila 12 yamerekodiwa ambayo yamehusisha waandishi wa habari 14, kati ya hao sita ni wanawake na wanane ni wanaume. Madhila haya ni kama vile kukamatwa na kushikiliwa, kutishiwa maisha, kunyimwa taarifa, kuondolewa kwa nguvu kwenye eneo la kazi, pamoja na kupigwa na kuumizwa. Waandishi wa habari wanapaswa kuwa na uhuru wa kufanya kazi zao bila hofu au vitisho, na serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa haki hii inalindwa kikamilifu. Waandishi kama raia wengine wanapaswa kulindwa na serikali, hasa ukizingatia kwamba serikali ndio mlinzi namba moja wa raia wake na waandishi ni sehemu ya raia hao. Moja ya klabu za waandishi wa habari Tanzania tunaipongeza sana serikali kwa ushirikiano ambao inautoa kupitia jeshi la polisi kwa kufanya midahalo kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari kuhusu ulinzi na usalama, ambapo sasa tunaona madhila haya yanapungua ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Tangia tumefika hapa Dodoma, mahusiano yetu na ofisi yako yamekuwa ni ya hali ya juu na ushirikiano ni mkubwa sana. Kwa hili naomba tuwapigie makofi Idara ya Habari Maelezo na wizara nzima kwa ujumla. Mambo mengi yanayofanyika huko kwenye idara yako na mambo mengi yanayofanyika hapa UTPC tunashirikishana. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunawajengea waandishi mazingira wezeshi ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi, ili sasa hata kwenye klabu zetu tunaposema hawa waandishi waandike habari zenye maslahi kwa umma, wasiyumbishwe kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni kikwazo kwa wao kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo Hilda, ningeweza kusema mengi kwa sababu concept ya good to great haikupatikana kwa siku moja. Ilipatikana kwa wajumbe wa bodi kukaa kwa siku kadhaa na management kuchakata. Kwa hiyo kwa dakika ulizonipa itoshe kusema haya ambayo nimesema.